Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 24 ya mwezi wa 6 mwaka 2022, siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa, kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi ni Sheikhani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV. Tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Bila kupoteza wakati, tunaanza dukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Majaliwa ahidi neema wanaohamia Msomera. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Samia atoa pole, ataka hatua stahiki ajali ya treni. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Mtazamo wa CCM katiba mpya wagusa wapinzani. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Spika ataka maelezo ununuzi magari ya serikali. Habari ni katika ukurasa wa 3. Thamani ya miamala ya simu yaongezeka. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi auza fursa za biashara uwekezaji kwa EU. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Mabeyo ataja tatizo la ugaidi miaka yake 40 JWTZ. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, Ijumaa ya leo ya Juni 24. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Tulia abebeshwa msalaba. Ni kuhusu ubunge wa Mdee na wenzake 18 baada ya kukwama kutetea mahakamani. Wanasheria washangaa, wabunge wenyewe bungeni wauliza maswali. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika tunawezesha taifa, MCL yaja na kauli mbiu kuongeza ufanisi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8. Mobeo aeleza kipindi kigumu alichokutana nacho kazini. Habari katika ukurasa wa 4. Uamuzi wa CCM kuhusu katiba wavutia wasomi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika jamii, mapenzi yanavyoteketeza maisha ya wapendanao. Habari inaendelea katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Mwigulu kukabili kibarua bajeti ikipigiwa kura leo. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wake mbele ni kauli ya CCM katiba mpya yashtua. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Mobeo ataja mitihani jeshini, kimo kifo cha Rais Magufuli. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Wakili Kinamdea atoa kauli kifuatacho. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika mbaroni akituhumiwa kuua mwanamke guest. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Taasisi ya Ruge Mutahaba kuzinduliwa rasmi Jumapili. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Jiji la toa ufafanuzi wauza magazeti. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika spika aweka sawa kauli zinazopishana za waziri na mbunge. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Mwanga wa Jamii, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele kwenye habari za michezo na burudani likiandika jeuri yaendelea kutawala Yanga. Habari inaendelea katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele ni CCM yaunga mkono kuhusu katiba mpya, wasisitiza uamuzi huo umezingatia maslahi ya taifa. Rais Samia atajwa kuwa kiongozi mwenye uthubutu. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika SMZ yamaliza utata ukodishwaji visiwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Serikali yawahakikishia neema wanaohama Ngorongoro. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru katika ukurasa wake wa mbele Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kupata undani wa habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele Ijumaa ya leo. Katiba mpya mzigo mzito, rais wa Zanzibar anyang'anywa mamlaka kugawa nchi yake kwenye mipaka ya ndani. Masharti kuhusu kipindi cha mpito ya sheheni utata. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika Mdee wenzake kichwa ngumu, waendelea kuhudhuria vikao vya bunge, wapewa nafasi kuuliza maswali. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika uhuni wa kutisha NCCR Mageuzi, waasi wa Mbatia wadaiwa kutaka kuweka jengo rehani kwa shilingi milioni 500. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Suguye aongoza maelfu kuombea taifa Samia. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8. Katika michezo, gazeti ya Raia Mwema limeandika Yanga kufanya kufuru sherehe za ubingwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa 20 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, lenyewe limeandika zigo la kina Mdee la mwangukia spika. Undani wa taarifa hii unaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Daima. Lakini pia Tanzania Daima limeandika mkuu wa majeshi atoboa siri nzito, habari katika ukurasa wa 5. Katiba mpya moto mkali, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Tanzania Daima. Lakini pia Tanzania Daima limeandika bilioni 10 zapigwa Ilala, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Mahabusu watumia chupa kujisaidia, habari katika ukurasa wa 8. THRDC serikali zatafuta suluhisho Loliondo, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Uroho wa nyama wa mponza mgambo, habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, Ijumaa ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Tanzania Daima. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni BOT yatoa agizo ushushaji wa riba, yazitaka benki zote zipunguze masharti, lengo ni kuwanufaisha wananchi kiuchumi. Habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa ashuhudia kaya 27 Ngorongoro zikihamia Handeni, asema serikali ya Rais Samia itawapa ushirikiano. Habari katika ukurasa wa 3. Spika Tulia ambana Dr. Mabula asema. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Leo. Lakini pia Tanzania Leo limeandika NEC wapitisha bima ya afya kwa wote. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Miamala ya fedha kupitia simu yapaisha pato la taifa serikali. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele ni Msomera kumenoga. Kundi lingine la watu 127 laanza safari kutoka Ngorongoro kwenda Msomera kwa hiari. Waziri Mkuu awahakikishia kuendelea na shughuli zao za ufugaji na kilimo katika mazingira bora zaidi. Wafanye idadi ya waliohama kwa hiari hadi sasa kufikia 233 na mifugo 899. Waishukuru serikali kwa kuwapatia eneo zuri wanaloweza kufanya shughuli nyingi zaidi kiuchumi. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Je, alama pori tengefu Loliondo wakamilika. Vigingi 424 vyawekwa kama alama. Barabara kilomita 108 za chongwa mpakani. Kigingi namba 1 maalum kukumbuka askari aliyepoteza maisha. Habari katika ukurasa wa 4. Thamani miamala ya simu kwenye pato la taifa yaongezeka. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. ACT Wazalendo yapongeza ufuatiliaji mchakato katiba mpya. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako Ijumaa ya leo, upate nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tugeukie sasa habari za michezo na burudani, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwe michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Yanga yapewa vigogo 8, Nabi apiga hesabu atamba usajili mpya. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini gazeti hili likipambwa na picha ikiwa ni gari ya Yanga ikiwa imezungukwa na mashabiki mbalimbali ikiandika tumefuata kombe letu. Ni Mbeya City dhidi ya Yanga kesho Jumamosi Sokoine. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Simba yapata wawa mpya. Ni nani huyo? Undani unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Usajili wa noga, kocha bado saa 3 tu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mpole njia moja na Golden Boy. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ronaldo kupigwa faini kisa Bugatti. Habari katika ukurasa wa 18. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika ligi kuu bara kesho Jumamosi, Biashara United vs KMC saa 10 kamili jioni Karume Mara. Undani wa taarifa hizi unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.